Live on live kutokea hapa kwenye kongamano la maombi ambalo linafahamika kama Fire Conference, na pembeni yetu tuko na mtumishi wa Mungu ambaye yeye ni ana changamoto ya kuona. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina za uzima.
Nzuri kabisa, namshukuru Mungu.
Amina. Tumefurahi sana kukuona unamtumikia Mungu japokuwa kuna changamoto kidogo ambayo uko nayo. Tumefurahi sana kuona kama unamtumikia Mungu. Katika safari yako hii ya huduma, ni changamoto gani ambazo umekutana nazo ukilinganisha na hiyo hali yako ambayo uko nayo?
Changamoto tu mbalimbali za kimaisha ambayo yanahusiana na masuala ya huduma. Unajua kuanza huduma katika hali ya kutokuona kunakuwa kuna changamoto sana. Jinsi ya kuweza kukutana labda na watu mbalimbali ambao wanaweza kukushika mkono kwenye masuala ya kihuduma inakuwa ni changamoto sana. Hii ndio changamoto sana ambayo nimekutana nayo kwenye masuala ya huduma.
Yes, na toka umeanza kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji mpaka sasa umetoa albamu ngapi ambazo uko nazo au una nyimbo ngapi ambazo uko nazo mpaka sasa hivi?
Sasa hivi mimi nina albamu moja ina nyimbo 8.
Na
Kwenye mpango wa kutoa tena album nyingine.
familia yako tumeona kwamba upo na mume wako pamoja na mtoto. Ni kwa namna gani mume wako anakusupport kwenye huduma yako?
Mume wangu amekuwa ni support nzuri sana kwenye huduma yangu sana. Anaipenda sana huduma. Yaani anaipenda nadhani hata kuzidi mimi ninavyoipenda. Maana kuna wakati enda ananiconvince mambo mengi, wakati mwingine ninapojisikia uzito, ninapokata tamaa, yeye anakuwa ni mchango mkubwa sana kwenye huduma yangu kifedha na kwa namna mbalimbali. Ndio anaisupport sana hii huduma.
Unahudumu wapi? Yaani kanisa mama ambalo ndipo ulipo ni wapi?
Kanisa mama langu ni Kristo Mfalme Kinondoni.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante.
Aya, Mungu awabariki.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina za uzima.
Mungu mwema.
Wewe umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamefanikiwa kuhudhuria kwenye hii Fire Conference msimu wa pili kwa mwaka huu, na toka asubuhi tumekuona kwamba uko hapa. Ni kitu gani ambacho unaona kwamba watu ambao wamemiss au ambao hawajahudhuria conference hii wamemiss, ambao walioko majumbani?
Kitu ambacho naona ambao hawajahudhuria wamisi kitu kikubwa, kwa sababu ni maono ambayo Mungu alitoa kwa watumishi wa Mungu kwa ajili ya Tanzania, na nimepata neema hata kabla kongamano mimi kuwa karibu nao kwa ajili ya maombi, kutengeneza network kwa ajili ya kongamano hili. Kwa nilikuwa na uhakika na nguvu kubwa ambayo itakuwepo kwenye kongamano hili ambalo tumehudhuria kama tulivyoona wote. Amina.
Bado kuna muda kidogo ambao umesalia ili kuhitimisha, na bado upo muda mzuri tu kwa yeyote ambaye anatoka eneo lolote la Dar es Salaam anaweza akawahi na pia akashiriki kwenye kongamano hili. Nini ambacho ungependa kumwambia mtu ambaye sasa hivi ndo anafikiria au anatarajia kuja kwenye kongamano hili?
Kwa yule ambaye anatarajia bado kuna mambo mazuri, kwa sababu kwa mujibu wa mtumishi wa Mungu anasema ndo tunaanza. Tulikuwa ndo tunafungua, sasa ndo tunaanza maombi yenyewe na lile kusudi ambalo Mungu amelikusudia kufanya kwa ajili ya kongamano la leo kwa Watanzania. Kwa yule ambaye yuko karibu au hata kama upo mbali, unaweza kutufuatilia kwa YouTube, kwa International Prayer Network, na yule ambaye yupo karibu pia anaweza akafanya haraka kwa ajili ya kufika kuungana nasi kwa muda ambao.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, asante. Tulikuwa na mmoja kati ya watu ambao yeye ameweza kuhudhuria, amefanikiwa kuhudhuria kongamano hili la maombi ambalo linaenda kwa jina la Fire Conference. Endelea kubaki nasi kwa updates mbalimbali. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, hongereni sana kwa hili kongamano kutoka International Prayer Network.
Tunamtukuza Mungu sana. Yes.
Yes. Nini yalikuwa maono ya kwanza kabisa wakati mnafikiria au mko katika mchakato wa kuandaa kongamano hili?
Kongamano hili halijaanza hili. Tulikuwa na kongamano la kwanza ambalo tulifanya mwezi wa 5 tarehe 1, na lilikuwa linaitwa Fire Conference. Kwa hii ni season 2. Maono yetu ya kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kuombea nchi ya Tanzania, na tuliombea Tanzania na kuna vitu tumeviona sisi kama waombaji, kuna vitu ambavyo tuliviona vimeanza kutokea, Mungu anatenda. Lakini wakati tupo kwenye kumshukuru Mungu baada ya kumaliza kongamano la kwanza, Mungu alisema na sisi tena kwamba anataka tumfanyie kongamano tena. Sio rahisi kufanya makongamano mawili makubwa ndani ya miezi mitatu.
Hapana, ndani ya miezi mitatu hapa hapa katikati ndani kufanya makongamano makubwa mawili. Sio rahisi sana. Sasa Mungu alisema na sisi kwamba tufanye tena kongamano ambalo alitupa na tarehe kabisa ambayo ni tarehe 8 mwezi wa 8 2020 na ngapi? Na 23. Ndio hili. Na alituambia mahususi kabisa kwamba anataka atuokoe Tanzania na mkono wa damu. Kwa nini mkono wa damu? Kwa sababu kuna ajali ambazo tunashuhudia zinatokea. Kuna ajali ambazo ni bahati mbaya, lakini kuna ajali kabisa unaona kabisa hii ni ajenda ya kuzimu kabisa kabisa. Kwa hiyo mission kubwa ambayo Mungu alitupa kwa ajili ya kongamano hili ilikuwa ni kushughulikia. Mungu alisema nataka tuokoe na mkono wa mauti Tanzania. Nataka tuokoe na mkono wa mauti Tanzania.
Yes, mmesema kwamba mmefanya hili kongamano na msimu huu ni msimu wa pili na mission yenu kubwa ni kuiombea nchi ya Tanzania. Mara ya kwanza mmefanya mwezi wa 5 kama ulivyokwisha kusema, na mara ya pili ni sasa hivi. Je, mnatafakari kwenda kwenye mikoa mingine apart from Dar es Salaam au itakuwa ni Dar es Salaam tu peke yake?
Sio Dar es Salaam tu, hii inaitwa International
Players Network.
Prayers Network. Huduma yetu ipo kimataifa. Manake sisi tunaweza kufanya huduma kokote kule. Tuko tayari kwenda Kongo, kwenda Kenya, kwenda Marekani, kwenda Burundi, kwenda Uganda, popote pale tunaweza kufanya kazi. Lakini tunataka umoto ambao Mungu ametupa uenee katika nchi kwanza. Yaani tutengeneze wana maombi wa kutosha katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kuiombea Tanzania. Hiyo ndio jambo la msingi. Lakini pia tunataka tutengeneze, tutembee kwenye mikoa. Tuna matawi 11 mpaka sasa ya huduma hii mikoani. Kwa hiyo tunataka tutengeneze ndio muda kidogo tu hapa, sio muda mrefu tutaanza kuwasha moto mikoani. Tunataka mapepo yote yahame Tanzania. Kama kwenu kuna mapepo, kwenu wapi? Dar es Salaam. Basi kama kuna mapepo Dar es Salaam, tutayaondoa kwa moto.
Amina. Swali lingine apart from kongamano hili, zama za hivi karibuni watoto wa kike au wanawake wameonekana kwenye picha ambayo ni kubwa zaidi ya tofauti na miaka mingine iliyopita. Yaani ajenda kuhusu mtoto wa kike, ajenda kuhusu wanawake zimekuwa ni kubwa sana, ni nyingi sana. Jambo ambalo kwa namna moja au kwa namna nyingine watu wanasema kwamba limedidimiza sauti ya mwanamume hata kwenye familia. Je, ni kweli kwa namna moja au kwa namna nyingine watoto wa kiume, wanaume wamekuwa hawana ile nguvu kama awali, au nini ambacho kimetokea hapa katikati mpaka watu wameanza kuzusha mijadala ya namna hiyo?
Sisi kwenye huduma yetu ya International Prayers Network, yani IPN, na vitengo viwili. Na kitengo cha Regita na kitengo cha Rebota. Regita ni kitengo cha mabinti ambacho ni mtoto wa IPN, mtoto wa International Prayers Network, ambayo mwezi wa 12 mwaka jana tulifanya tukio kubwa sana hapa hapa, ilikuwa inaitwa usiku wa binti, ambayo ilikuwa ni Regita. Lakini pia tuna Rebota. Rebota ni mtoto wa pili wa IPN ambaye yeye anadili na watoto wa kiume, Rebota. Dhana ya kwamba mtoto wa kiume anadidimizwa, kuna mambo machache ya msingi ya kuyaangalia kwamba mission ya kuzimu ni nini. Mission ya kuzimu ni nini kwa habari ya kizazi? Unaweza ukasema kwa nini mission ya kuzimu? Mission, kitu cha kwanza angalia mission ya ushoga. Mission ya ushoga duniani ni kuua kizazi cha kiume. Hiyo ndio mission ya kwanza. Lakini Mungu, sio mpango wa Mungu kuua kizazi cha kiume. Mungu alimuumba mwanamke kwa nafasi yake na mwanaume kwa nafasi yake. Kwa hiyo ni elimu tu, inahitaji tu elimu inayoeleweka ya kibiblia kwamba Mungu wote aliumba kwa mfano wake. Mwanaume alimuumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake. Mwanamke alimuumba kwa mfano wa Mungu na kwa sura yake. Yaani hakuna ambacho kinazidi hapo.
Lakini ameweka majukumu kwamba mwanaume atakuwa kichwa, mwanamke atakuwa msaidizi.
Atakuwa msaidizi.
Yes, hiyo inatakiwa ibaki kibiblia. Mengineyo yanayozidi hapo tutakuwa tunatafuta pengine. Sisi tunataka tubaki kwenye Biblia. Anayesema kwamba sijui mnajuaga wenyewe huko. Mimi niko hapa, niko live. Kwa hiyo sitaki kuzungumza huko. Mnajua wenyewe mnazungumza. Mimi nazungumza Biblia. Biblia iliumba kila mtu ni sawa, lakini katenga majukumu. Isimfanye mtu kuwa na majukumu fulani akaonekana ni bora na kuwa na majukumu mengine kuwa ni bora kuliko mwingine. Tunasaidizana, kila mtu ana nafasi yake kwenye hilo eneo.
Mungu akubariki sana.
Amen.
Tunategemea kuona makongamano mengine kutoka International Prayer Network kwa msimu mwingine pia.
Yes, tutaendelea na tuna mpango mwezi wa 10, lakini hatujaweka vizuri tarehe, lakini mwezi wa 10 tuna mpango wa kuwa na kongamano lingine.
Mungu akubariki sana.
Amen.